Mweka hazina Kande na Bwana Makata Ibrahim, mkaguzi wa ndani, nyie simamieni fedha zetu hapa manispaa. Maamuzi yenu ya kutumia tofauti yatawatia hatiani. Baada ya ile POS kukusanya, wakati mwingine mnafanya maamuzi mengine. Na mimi huwa napenda kuwaambia wazi tu, mnapenda kutumia fedha nje ya mfumo, na kwa kuwa vijana wanaokusanya pale ni ndugu, akiwemo Kennedy Francis, mtoto wa kaka yake Dedi mkurugenzi, yuko pale. Kwa hiyo maamuzi yenu mnawatumia hao, wanakusanya, mnazungumza nao kama family institution. Selemani Msuwa, huyu ndugu wa diwani wa Unyanga. Salehe Rajab Kundya, shemeji wa diwani wa Utemini. Sasa maelekezo yangu, hawa mkawaondoe pale. Mweka hazina, kawaondoe hawa. Si lazima muondoe kwenye ajira, peleka mahali pengine, kazi nyingine sio ya kukusanya mapato. Kwa sababu akikusanya hawa sasa haziendi kwa sababu ya huu ndugu huo. Na huo sio utaratibu. Waondolewe leo Jumatatu. Peleka kwenye kazi nyingine, ziko nyingi tu za usafi na nini. Waondoe pale, peleka timu nyingine aminifu. Na timu mtakayoipeleka sio sikivu kwenu, sikivu kwa manispaa. Tunahitaji fedha ziende manispaa zifanyiwe kazi. Mkurugenzi kalipe malipo ya madiwani milioni 104 ambayo ilikuwa ni malimbikizo yao. Kuna deni pale la milioni 400 ya waheshimiwa madiwani ambayo ni malimbikizo yao, na walipe kama utaratibu ulivyo. Alafu michango ya madereva na walinzi, hawa kada za chini hizi muhimu sana. Hawa wote ni wanachama wa LAPF, lakini michango yao haijaenda toka mwaka 2016. Wanachangia LAPF shilingi 15,500 kila mwezi kutoka mwaka 2016, haijapelekwa LAPF. Lakini na bima ya afya 15,500 vile vile kila mwezi, hii ni kutoka 2015. Wakienda vituoni hawatibiwi kwa sababu michango yao haipo. Kwa hiyo hakikisha haya matatu yanasimamiwa kwenye halmashauri yako. Sawa mkurugenzi? Vizuri. Ndugu watumishi, serikali yenu inasimamia sana maslahi yenu watu kama watumishi, na malengo yetu nataka watumishi kila mmoja awajibike vizuri mahali pa kazi. Hatutaki tena migongano ya watumishi huko ndani. Viongozi wote tuwapeleke kwenye makundi haya, simamieni stahiki za watu, kwa sababu serikali huku tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma hizi kwa watumishi ili kila mmoja afanye kazi yake. Ndugu watumishi, na sisi huku tumeshaanza kufanya marekebisho makubwa ya kero zenu ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu. Madai, kutolipwa kwa muda. Mtu anaajiriwa leo analipwa baada ya miezi 4, anapandishwa daraja leo analipwa baada ya mwaka, wakati mwingine halipwi kabisa. Upandaji wa madaraja ulisimama, sasa tumefungua hiyo milango, madaraja yanaendelea na tunaamini yatazidi kuendelea.